الحمد لله، الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على حبيبه المصطفى وعلى آله وأصحابه الشرفاء. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. Alhamdulillah, kwa tawfiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuko kwenye siku tukufu, siku ya Ijumaa ya alahbabu fillah, ambayo amali unazozifanya kwenye siku ya Ijumaa malipo ni makubwa sana, na moja kwenye amali inapendekeza sana kutaka usiku wa Ijumaa mpaka siku ya Ijumaa ni kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa wingi, na zile sunan ambazo zimeelezwa kwa urefu za siku ya Ijumaa. Na leo insha Allah khutba yetu ya Ijumaa itakuwa ni kama kuendelea khutba tulioanzisha wiki iliyotangulia, wiki iliyopita. Na leo insha Allah taala, limadha la nastahi min Allah. Tulisema juzi sababu zinazompelekea mtu kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Hasa ni kwa nini hatuna haya na Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anavyojipendekeza kwa neema mbalimbali. Ramadhani amekupa afya, amekupa taufiki, insha Allah ikiwa umefaulu amekusamehe madhambi yako, insha Allah amekuacha huri na moto, da amekupa Lailatul Qadri, da ilhali ni sisi ndiyo tumhitaji Allah subhanahu wa ta'ala, lakini utaona kwamba Mwenyezi Mungu anajipendekeza sana kwetu sisi, lakini na sisi in return huwa tunapeleka madhambi, urongo, mambo ambayo hapendi Allah subhanahu wa ta'ala. Hasa tutaangalia kwa nini, ni yapi yanayosababisha tusiwe na haya na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini tuamuasi na ilhali yatuona, yatusikia, atatuhisabu siku ya Kiyama. Ayuha alahbabu fillah, alotuumba ni Allah subhanahu wa ta'ala. Tumetumilizwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwamba ni rahmatan lilalamin, na akatuambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, kullu ibnu adama khata, kila mmoja wana wa Adam khata, kila mwanadamu ni mwenye kukosa isipokuwa wale ambao wamepata kuhifadhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, mitume. Lakini mwanadamu ni mwenye kukosa, wa khairul khata'ina at-tawwabun, na bora ya wenye kukosa, kufanya madhambi, kuteleza, kufanya mabaya ni wale ambao wanakimbia kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa haraka sana. Umeshateleza, umeshafanya madhambi, umefanya jambo limemuudhi Allah subhanahu wa ta'ala, umefanya jambo halimridhishi Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, kimbia haraka haraka kwa Mola subhanahu wa ta'ala. Kule mwanadamu kuteleza, kufanya madhambi si aibu, ni ada ya mwanadamu kwamba huteleza, ni ada ya mwanadamu kwamba hufanya madhambi. Lakini aibu kubwa hiyo alahbabu fillah ni kwamba wewe kuendelea kwenye yale madhambi, na kwamba wajua da sasa ukawa waendelea tu wewe. Aibu kubwa ni kwamba umepawa nasiha, umekumbushwa, ukaelezwa kwamba hii ni jambo hili ni baya, ukawa wewe ni mwenye kuendelea na kuendelea. Hapo ndipo aibu. Kuteleza, utateleza. Aloanza ni babu yetu Nabiyullahi Adam, aliteleza, akala mti peponi aliyokatazwa na Allah, akateleza, akakimbia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, akaomba tauba. Hasa ya alahbabu fillah, kule mwanadamu kuteleza, kulifanya libaya, kufanya dhambi si aibu. Watu walikosa mbele yetu, wawe ni masahaba na watu wema, na bado watu wataendelea kukosa, lakini kule kwamba wewe kushikilia yale madhambi na kuendelea vile vile na kututubia haraka haraka, hapo ndio aibu kubwa sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Anaeleza kwenye suratu Al-Imran, walladhina idha fa'alu fahishatan. Hivi ndivyo inavyotakikana kabisa. Walladhina idha fa'alu fahishatan, na wale ambao kwamba wakifanya machafu, au dhalamu anfusahum, wakaidhulumu nafsi yao, nafsi zao kwa kufanya mazuri hawakuyafanya, na wakaenda wakafanya machafu na mabaya, wakaidhulumu nafsi yako. Mtu ikiwa wewe ukufanya mazuri waidhulumu nafsi yako, ikiwa waenda kufanya mabaya na machafu waidhulumu nafsi yako. Dhakarullah, pale pale ikiwa wamefanya machafu wamefanya mabaya, dhakarullah, haraka haraka humkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wastaghfaru lidhunubihim, pale pale ukimbia huomba maghfira, humuomba Mwenyezi Mungu usamehe. Waman yaghfiru dhunuba illa Allah, nani mwenye kusamehe madhambi isipokuwa ni Allahu jalla jalaluhu. Walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Hapa ndipo muhimu Mwenyezi Mungu anasema hawaendelei kuogelea tu kwa yale machafu na mabaya. Ushajua, ushaona hili ni dhambi la muudhi Mwenyezi Mungu, pale pale kimbia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, lete toba, omba Allah Subhanahu wa Ta'ala kusamehe, shika njia ya sawa ndio endelee. Lakini aibu tulivyosema, si kukosa, si kufanya dhambi, dhambi hata iwe kubwa kiasi gani, aibu ni kushikilia ile dhambi na ukaendelea na ilhali wajua wakati wowote waweza kuondoka duniani ukapatikana uko juu ya ile dhambi na hukupata kutubia. Hiyo ndio aibu. Kukosa si aibu. Mwanadamu hakuna jambo mzuri sana kama kuinua mikono kusema mimi nimekosa, ya Allah ni rehemu, ya Allah nisamehe. Si kwamba mimi ya Allah nataka kujionyesha akili zangu wala ni upungufu wangu na udhaifu wangu na kwamba shetani amenipangia pangia nikateleza, ya Allah, ya Allah naomba msamaha. Rejea kwa Allah, pale ndipo Allah Subhanahu wa Ta'ala atakusamehe haraka. Na aibu kubwa ni kwamba wewe wa muasi Allah Subhanahu wa Ta'ala bila kuona haya. Ni vipi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kullu ummati muafa, ummati wangu wote wakifanya madhambi isipokuwa shirki watasamehewa, illa almujahirin. Anasema isipokuwa wale wenye kuonyesha. Masahaba akamwambia ni vipi? Akasema kwamba mtu amefanya machafu, amefanya mabaya usiku ama wakati Mwenyezi Mungu amemstiri, hakuna anayejua, akaenda akalifungua wazi, liweke kwenye Facebook, limpigie rafiki yako, mwanamke yule, mimi jana nimelala na yeye, mimi kwamba wewe waliweka wazi wazi, hata una haya na Mwenyezi Mungu, huna haya kwamba nilichafu lile. Ndio watu zamani wakifanya hata machafu, mtu anajificha, anafanya kwa siri na nini. Leo utamwona mtu Muislamu hata hana habari, atakaa pale kwenye baa anywe pombe, utamwona amevaa mtu uchi uchi, anafanya machafu na machafu mbalimbali bila kuona haya. Mwenyezi Mungu yokuangalia bila kumwonea haya la wanadamu wala Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hiyo ni alama ya kiyama kwamba mtu hatojali machafu nitafanya mbele ya watu ni normal. Ndio utaona mambo mengi yanajaribu kufanywa normalize kwamba ni normal tu mtu kufanya machafu haya na yale na machafu mbalimbali. Hasa alhaya ndio leo darsa yetu, kwa nini hatuna haya ama hatumuonei haya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ilhali yaturuzuku Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ilhali ametupa neema mbalimbali, yajipendekeza yafaa sisi ndio tunamhitaji Allah. Allah Subhanahu wa Ta'ala hana haja na sisi. Allah Subhanahu wa Ta'ala aweza kumuumba malaika awe anamwabudu ila yaumil qiyama, hana haja na ibada yangu mimi na wewe ambayo leo utaifanya kesho ifanyi mbali mbali. Hasa Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini kwa rahma zake ajipendekeza kupa neema mbali mbali, akupa akwambia fanya amali ndogo nikupe malipo makubwa sana. Hasa kule sisi kwamba Ramadhani tumeshaimaliza kabla hata mwezi mmoja tujakamilisha, ametupa mazuri mbali mbali. Sasa kutoona haya kwamba wewe kuregea kwenye maasi yako na Mwenyezi Mungu hata kama yuaniona wewe hata hujali, hapo ndio aibu kubwa sana. Na wanazuoni anasema kule kuona haya kwa mtu mu'min anayemwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Faida yake ni mbili. Faida ya kwanza ni kwamba wewe itakuzuia kufanya machafu. Tembea nje, wafanya machafu na utaona haya. Si tu kuonea watu haya, mimi naonea haya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala kuniona mimi mahali kama pale si sawa, mimi naona haya. Kufanya jambo kama lile si sawa, naona haya. Anasema kule kuona haya, haya inakuzuia kufanya machafu na ya kupeleka kufanya mazuri. Mfano anasema wale watu wema watasema, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, malaika wa hudhuru salatul fajri wa Qur'an al-fajri, inna Qur'an al-fajri kana mashhuda, wawe wanahudhuria pale. Mimi ninaona haya kwa Mola wangu hanipati pale kwenye safu za watu ambao wanamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba mimi niko kitandani nalala, nasikia mwadhini, nasikia as-salatu khairun minan nawm, sijali kabisa, naona haya kabisa. Naona haya Mola wangu aliposema wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'ti ahadakumul maut, toweni kile tulowapa sisi. Hasa mimi kutotoa, Mola kuniona mimi bakhili, naona haya. Mimi nina uwezo kwenda haji, Mola wangu ameniwezesha, amenipa uwezo kwenda haji, kule kutonipata pale, mimi naona haya, nafanya bidii. Hasa haya ndugu zangu inampeleka mtu mu'min kwamba asifanye machafu na mabaya, na impeleke afanye mazuri, kwamba mimi naona haya Allah subhanahu wa ta'ala, watu wote hawa wanakuja salatul fajri, mimi nitafute kwenye safu zote siko mimi, watu wote listi inapatikana, huyu ametoa, huyu ametoa, mimi na mimi nimepewa neema kubwa za Mwenyezi Mungu, lakini sikutoa. Mimi watu wanafunga sunna mbalimbali, mimi hata siku moja sijipendekezi kwa Allah, na ilhali Allah ndio anaipa mengi. Naona haya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Hasa hiyo ni faida kubwa ya haya. Ayuha alahbabu fillah, na ni hatari sana sana leo uchafu ulivyoenea na watu ambao imekuwa haya imeondolewa, mtu hajali. Mtu utamchukua mke wako umwanike kwenye Facebook, umshike, pengine hakuvaa hijabu, pengine yaonekana, umshike na nini kila kitu, na usikie mwanamume mwingine akupe like na wewe ufurahi, shukran bro. Subhanallah, amemwangalia mashaallah na nini, shukran bro. Ama utaona binti zetu wanavyojianika kwenye ma TikTok na kwenye ma Facebook na kwenye machafu wanavyofanya na kila kitu, Muislamu mwenzie aingia mpeko, mashaallah, mwanamke umependeza sana wewe. Man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, Mtume wa anasema mwenye kuona machafu na mabaya ajaribu kubadilisha. Ikiwa huwezi kwa ulimi wako, ikiwa huwezi kwa moyo wako, muombee dua, lakini usiingie ukampa ati comment mashaallah. Ni hatari ayuha alahbabu fillah. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema idha lam tastahi fasna ma shi'ta, ikiwa wewe huna haya basi fanya utakacho. Inaomzuia mtu kufanya machafu mabaya na nini ni haya, lakini ikiwa huna haya basi endelea wewe na mnyama sawa sawa, endelea tu mnyama kufanya machafu, kulala na huyu na yule na kila kitu, hana haya. Lakini wewe ni mukallaf, wewe utakuja kuulizwa kila kidogo na kikubwa unachokifanya, utasimama mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Lazima uwe na haya na watu, uwe na haya na Allah subhanahu wa ta'ala. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutufundisha namna ya kuona haya na Allah subhanahu wa ta'ala, kuwa na haya na Allah subhanahu wa ta'ala, akawaambia masahaba zake sallallahu alaihi wasallam, istahyu min Allahi haqqal haya, muwe na haya na Mwenyezi Mungu haki ya haya, muwe na haya na Allah. Masahaba kaambia, qalu inna lanastahi ya Rasul Allah, tumshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, tuna haya sisi na Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambia, qala laysa dhalik, si hivyo. Ataka kuwafundisha kuona haya kweli na Allah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema mambo manne. Tujiangalie mimi na wewe kweli ndugu zangu, tujipate kwenye mambo haya manne. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema yatakikana muwe na haya na Mwenyezi Mungu, haki ya haya. Na masahaba, ya Rasulullah, sisi tuna haya, kila mtu manake tunayo haya ya Rasulullah. Akamwambia a, si hivyo mnavyoelewa nyinyi hiyo haya. Haya ya kweli Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, Ya kwanza, antahfadha ar-ra'sa wa ma wa'a, kuhifadhi kichwa chako na kila kilioko kwenye kichwa chako uhifadhi. Hiyo ndiyo haya. Manake nini? Ujue kwamba haya macho ni neema kubwa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amekupa, kuna mwenzako amemnyima. Haya macho yatumie kwa njia ya kumridhisha Allah. Uwe na haya pale unapokuwa uko peke yako kwenye rumu, unaona giza, hakuna mtu ananiona, yale macho kuyatumia kwa njia ambayo haimridhishi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ujue tu kwamba mimi Mola wangu yaniangalia. Ujue mimi kwamba Mola wangu ameniwekea malaika wanaandika kila kitendo. Uwe na haya. Mtume sallallahu alaihi wasallam anambia kule kuwa na haya na Mwenyezi Mungu ni antahfadha ar-ra'sa wa ma wa'a. Ar-ra's ni kichwa na kila kilioko ndani. Kichwa hichi kenyewe champeleka mtu daraja kubwa peponi na daraja kubwa motoni, aliyadhu billah. Nini? Anasema kichwa ni hichi hichi, waweza kukitumia kumsujudia mtu ukakupeleka motoni, aliyadhu billah. Kichwa ni hichi hichi ukatumia kumdharau mtu hivi kwa uso wako, ama kukuonyesha kibri wewe kwamba unacho kibri, humjali mtu, hicho kijitu na nini na nini, kichwa ni kile kile. Ama ulimi, anasema ulimi huyu ni neema kubwa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambazo ziko kwenye kichwa. Kule kuwa waenda kuutumia ulimi kusengenya, kutukana, kuzungumza urongo, khiana na mengine yote, pale utakuwa hukuona haya na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni neema kubwa. Kuna mwenzako aliyofanya bubu hazungumzi, wewe ikiwa amekupa neema ya ulimi, basi uwe na haya kwa kuutumia ule ulimi kwa njia ya kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anasema kwenye kichwa hichi hichi kuna masikio. Masikio ni neema kubwa sana. Usiwe watumia masikio haya ukakaa kusikiza mtu mwenzako yasengenywa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mwenye kusengenya kwa ulimi na wewe ukamwazima masikio yako kwenye madhambi ni sawa sawa. Mimi sikusema chochote, mimi nimekaa tu pale. Kule wewe kwamba wasikie za yale machafu ama mabaya yanayozungumzwa kuhusu ndugu yako Muislamu ama kwa mwingine, wewe tayari ni kama wewe pia umeshirikiana kwa kusengenya. Hasa ar-ra'su wa ma wa'a, ayuha alahbabu fillah, ni kama kibri. La tatakabbar. Leo ndugu yangu wajiona masha Allah, pesa, cheo na hichi na kila kitu, lakini la tatakabbar, unaambiwa kun man takunu, uwe utakaye kuwa, uwe ni president, uwe ni king, uwe ni prime minister, uwe ni billionaire. Alyawma tamshi wa ghadan madfunu, leo watembea wajiona hakuna kama wewe, baada ya nusu saa roho yako ikitoka kwenye mwili wako, wewe si chochote, na kesho utatiwa chini ya ardhi. La tatakabbar, uso ni hunu. Huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hasa kule wewe ukionyesha kibri hakuna kama wewe, tayari hukuwa na haya na Allah subhanahu wa ta'ala. Takana uwe na tawadhu. Ulimi kama hunu utumie kwa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, na masikio uwe anayotumia kwa njia ya kusikiza anayopenda Allah subhanahu wa ta'ala. La pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam kutufundisha haya, kuwa na haya na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, haqqa alhaya, akasema watahfadha albatna wa ma hawa, na kuhifadhi tumbo yako na kila kilokuwa kimezingirwa na tumbo, iwe ni moyo wako, hakikisha umeuhifadhi. Utakuwa hukuwa na haya na Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa ndani ya moyo wako wafanya amal kwamba wewe waenda kuonyesha watu ria. Hasa ya alahbabu fillah, kule kwenye kufunga Ramadhani wanazuoni walikuwa wanaigawanya hii ni somo. Wanasema kuna wale wenye kufunga na tumbo lao peke yake na njaa na maji, hali yeye na hanywi, basi somo yake ni mpaka hapo, na hiyo swali yafanya. Kuna mwingine anahifadhi viungo zake saba zatakana kuhifadhiwa hizi viungo Ramadhani na baada ya Ramadhani. Na ukitaka kuwa na haya kweli na Mwenyezi Mungu, lazima hizi viungo saba uzihifadhi, na ni neema kubwa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Neematul ya macho, alainain, neema ya macho uyahifadhi, uwe Ramadhani ukifunga na siku nyingine zote uwe na macho yanafunga. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema zina ni Mbalimbali. Macho yanazini kwa kuangalia, mashikio yanazini kwa kusikiza machafu, ulimi unazini kwa kusema machafu, yote. Sasa viungo saba za kuhifadhi ya alahbabu fillah ni kuhifadhi macho yako, kuhifadhi mashikio yako ya pili, ya tatu ni kuhifadhi ulimi wako, ya nne mikono yako kuyahifadhi, usidare, usitume la haramu, ya tano ni miguu yako usikupeleke pabaya, ya sita tumbo lako ulihifadhi, kusiingie cha haramu, kusiingie chochote ambacho haridhiki nacho Allah subhanahu wa ta'ala. La saba ni tupu yako uitumie kwa njia ya kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa lazima kule kuwa na haya na Mwenyezi Mungu, hizi viungo uwe wazitumia anavyotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Watahfadha albatna wa ma hawa, anasema kuhifadhi tumbo yako na yaliyokuwa miguu haya, tumbo yenyewe kusiingie cha haramu, kinywaji cha haramu, chakula cha haramu kusiingie. Ndugu yangu, ni moja kwenye sababu kubwa kwamba dua zako atazisijibiwe. Sasa ni muhimu ya alahbabu fillah. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kule kuwa na haya na Mwenyezi Mungu ni kwamba ya kwanza, an tahfadha ar-ra'sa wa ma wa'a wa tahfadha al-batna wa ma hawa wa tatadhakkara al-mauta wal-bila. Akasema na kukumbuka mauti. Mtume sallallahu alaihi wasallam, kule kuona haya na Mwenyezi Mungu ni kwamba wewe ni kama umejipa hopu sana, mimi nitakuwa mtu mzima, mimi nikizeeka ndio nitakuwa nafanya tauba na mengineo. Wajua wapi? Wewe wajua kwamba mauti waja ghafla, wewe hata huna habari, waendelea na mambo yako, wafanya machafu yako, hutubii ghafla pale, hukuwa na haya na Allah. Wataka hata Mwenyezi Mungu akikuchukua roho yako kwenye hali hiyo, wewe hata hukujali. Sasa uregee, walladhina idha fa'alu fahishatan au dhalamu anfusahum dhakaru Allah. Wakifanya machafu, mtu mu'min akifanya machafu, akifanya mabaya, hukumbuka Allah subhanahu wa ta'ala yaliona, Allah subhanahu wa ta'ala yalipa neema mbalimbali. Haya macho yalionipeleka mimi kule, je, akiyachukua mimi hali yangu itakuwa vipi? Hunu ulimi ninaoutumia kwa kuzungumza machafu na mabaya na kutukana, akinifanya bubu mimi hali yangu itakuwa vipi? Haya miguu nayoyatumia kwenda kumaasi Allah, kuna menzako hata chooni anashindwa kwenda, miguu hayatumiki ndugu yangu. Sasa uwe na haya na Allahu subhanahu wa ta'ala, tatadhakkara almauta walbila. Mtume wa sallam anasema kule kuwa na haya na Mwenyezi Mungu ni mara kwa mara kukumbuka mauti. Ukumbuke kwamba mimi niko hapa duniani kwa siku chache, anytime mimi naweza kuondoka ghafla. Leo mimi niko, kesho sina hakika. Mimi sina hakika hata leo usiku nitafika masifiki. Watatadhakkara almaut, kumbuka sana. Ndio Mtume wa sallam alkayisu man dana nafsahu, mtu mwerevu sana ni yule mwenye kuhisabu nafsi yake mara kwa mara. Wa amala lima ba'da almaut, na amala lima ba'da almaut, na akafanya amal ya yale yanayomngojea baada ya mauti, kaburi, giza zake, na walbila. Akasema na kule kwamba mwili wako kwamba utakwenda wewe na fakhri zote na gari zote na nguo zote, utakwenda kuliwa na wadudu. Kibri zote unazozifanya ndugu yangu, baada ya siku mbili tatu ukishawekwa kwenye lile kaburi, utakuwa ni chakula cha wadudu. Mwili mzima utamalizika. Utaona mtu hata akifufuliwa baada ya masiku kadhaa ama miezi kadhaa, utapata tu skeleton. Ile sura ambayo ukijipamba nayo, kibri ambayo ukijifanya nayo, ishakwenda yote. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema uwe na haya, ujikumbuke wewe. Falyanzuri linsanu mimma khuliq, huyu mwanadamu kabla kufanya kibri aangalie mwanzo umeumbwa na nini. Khuliqa min ma'in dafiq, tone la manii wewe ndugu yangu. Sasa la nne, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema waman arada al-akhirata taraka zinata ad-dunya, na mwenye kuwa na haya na Mwenyezi Mungu ni mtu ambaye ataka kuijenga akhira yake, kuiandaa akhira yake. Taraka dunya, hashughulishwi na dunia sana. Si kwamba usiwe na nyumba mzuri, gari mzuri, mambo mazuri uwe nayo, lakini yasikushughulishe. Sayyidina Abdurrahman ibn Auf alikuwa ni tajiri mkubwa sana, lakini amekuwa min al-mubashirina bil janna. Nabiyullah Suleiman alikuwa ni tajiri mkubwa sana na akawa ni mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mali ni yale yale, Firauni akayatumia vibaya akawa amelaaniwa na yenda motoni.
Mali ni yale yale. Nabiyullah Suleiman akapata ufalme, akawa ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hasa kuyatumia ama dunia isikughuri sana ukajiona nitaishi hapa milele. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema waman arada al-akhirata, mwenye kweli kutaka akhira, kutaka daraja kubwa peponi, lazima ufanye sacrifice hapa duniani. Ukitaka wewe daraja kubwa sana, lazima wenzako, hata kama ni tajiri, lazima wenzako wamelala, amka, sacrifice your sleep, achana usingizi wako kiasi fulani, pale anaponadi Allah subhanahu wa ta'ala, hal min taibin, hal min mustaghfirin, hal min sailin, kuna yoyote yotaka kutubia, kuna yoyote mwenye haja sampuli zozote nimpe, na wewe uwe pale wapatikana uko uwe lazima usacrifice wewe mali yako wataka na nini, lazima tumia kwa njia kutanguliza mali yako kesho ukiwa kaburini kwako. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema amali zetu roho ikishatoka kwenye mwili kitabu cha fungwa, illa min thalathin, mambo matatu: sadaqatin jariya, umetoa sadaqa, umefanya, lakini thawabu zake ama manufaa yake watu wanaendelea. Mwenye kujenga msikiti hunu Mwenyezi Mungu amweke peponi, ashakufa, lakini alhamdulillah tuwanufaika, tuwasali, tuwafanya ibada zetu, neema kubwa. Mwenyezi Mungu amfikishie yote inshallah taala. Au ilmin yuntafa'u bihi, ama ukafundisha elimu. Kuna wangapi kina Imamu Nawawi, al-Imamu Shafi'i. Hapa ukiuliza wengi tunafuata madhhab ya Imamu Shafi'i na amekufa kitambo sana. Au waladin salihin yad'u lahu, ama ukawa na kijana umempa malezi mazuri ya kuombea dua, utaendelea kupata zile thawabu. Hasa ni muhimu kusacrifice. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, man arada al-akhirata taraka zinata dunya. Haya, upuzi wa dunia ukawa kweli, fanya yote, lakini moyo wako uwe umefungana na kutafuta radhi za Allah. Usihadawe kidogo na mali ukajiona. Mwenyezi Mungu anasema kalla innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna, mwanadamu patikana na kibri akaanza kudharau wenzake. Pale alipokuwa maskini alikuwa si hivyo, lakini leo amepata cheo fulani, leo amepata mali fulani, akajiona yuko sawa. Mwite yule takataka, yule mjinga, mwite yule majina mpaka wale wanadamu, mtu jina la Muhammad pengine, mwite yule mjinga mara moja, mwite huyu. Ukadharau wenzako ndugu yangu, mpaka lini? Hasa waman arada al-akhirata taraka zinata ad-dunya. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kwenye mambo haya manne, faman fa'ala dhalika faqad istahya min Allah haqqal haya, mwenye kuhifadhi kichwa chake na aliyoko ndani yake, mwenye kuhifadhi moyo wake, tumbo lake, mikono, miguu, na mwenye kuwa yuandaa akhira yake, hahadawi na dunia, huyo kweli amekuwa na haya na Allah subhanahu wa ta'ala, amezitumia neema za Allah subhanahu wa ta'ala kwa njia ya kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha alahbabu fillah, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hadithi anasema kwenye hadithi, man yadhmanu li ma baina lihiyaihi wa ma baina rijlaihi admanu lahu aljanna, nani atakayechukua dhamana kwa mambo mawili tu, Mtume sallallahu alaihi wasallam, yenye kuwa kwenye mdomo wake ambao ni ulimi, wa ma baina rijlaihi, tupu yake kwenye miguu yake iliyoko, kuhifadhi tupu yake, admanu lahu aljanna, nitamchukulia dhamana kwamba pepo. Huu ulimi ni hivi hivi ndugu yangu, lakini ni kama simba, ukishatoka mara moja waweza mtupia mtu neno miaka 50 asilisahau. Lazima tulihifadhi. Ndio masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wengine unaambiwa wakichukua kijiwe akiweka mdomoni, wakitaka kuzungumza wanakitoa kuzungumza neno, asije akazungumza. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema utakuja kulisema neno likakupeleke ndani ya jahannam. Neno moja tu limemuudhi Allah subhanahu wa ta'ala, na utakuja kusema neno moja tu wewe hukudhania kwamba itakufikisha daraja kama hivyo, limemridhisha Allah ukapata daraja kubwa sana. Ayuha alahbabu fillah, tulisema si aibu mtu kukosa, mtu kuteleza, kufanya madhambi. Aibu ni kuendelea kwenye yale machafu na kutokuwa na haya na Allah na kuonyesha yale machafu na madhambi. Moja kwenye vijana ya ahbabu fillah, kisa kenye ibra sana, alikwenda akawa maskini, yajaribu kutubia, huwa hafaulu.
Yajaribu kufanya, na haya ni muhimu sana. Kila jambo ukilitaka uende kwa expert. Ukiwa kuna wengine atakwambia mimi nimejaribu weight loss, kupunguza mwili, lakini akienda gym siku mbili tatu utaona amewachana nayo. Kuna mwingine ataka kuacha sigara, atajaribu siku mbili tatu hurudi pale pale. Kuna mwingine ataka kutubia, hujaribu siku tatu nne, hurudi pale pale kwenye machafu yake. Kila kitu nenda kwa wale ma-expert wakusaidie. Ikiwa ni gym ataka kwenda, kuna yule gym instructor yule akuonyeshe namna gani. Usiende tu mbio mbio ukafanya vile atakavyo wewe bila elimu, utawacha haraka haraka, utachoka, utaumwa huku na huku. Na vile vile ukitaka kuacha sigara na mengine, lazima ufuate, uende kwa daktari akueleze njia gani kupita. Hasa huyu kijana alikuwa yafanya machafu na mabaya na hana raha kabisa, ni mtu muumini, lakini yajiona kwamba mimi leo nafanya chafu hili, kesho naangukia kwenye zina, na ilhali nampenda Mola wangu, mbona mimi yanipata haya? Akaenda kwa Ibrahim ibn al-Adham, mmoja kwa watu wema, akaenda kwake akaambia, ewe Sheikh, mimi nina matatizo haya. Na mtu ukiwa na matatizo ya dini ni kama maradhi, ni ugonjwa, nenda kwa wahusika. Sasa akamwambia, mimi nina maradhi makubwa sana, kwamba ninateleza sana kwenda kufanya machafu na mabaya, natubia siku mbili tatu narudi pale pale lile lile dhambi nalifanya. Akamwambia, nataka unisaidie. Akamwambia, nitakupa mambo matano uyafanye yatakusaidia, lakini uko tayari kufanya? Sema wallahi niko tayari, mimi nampenda Mwenyezi Mungu, mimi niko tayari na niko tayari kufanya. Akamwambia, la kwanza, idha aradta an ta'si llaha fala ta'kul min rizqihi. Jambo la kwanza kabisa, kule unapotaka kumuasi Allah usitumie riziki zake kujipa nguvu kwenda kuzini ama kwenda kuiba ama kwenda machafu yote, watumia riziki ni zake. Akaambia Sheikh, kwani kuna riziki zingine za mtu yoyote hapa duniani isipokuwa kila kitu ni cha Allah? Akaambia, huoni haya kutumia riziki zake alafu ukaenda ukamuasi? Akaambia, zidni, nipe hiyo ya pili. Akamwambia kwamba ukiwa wataka kufanya yale maasi ama machafu hayo, toka kwenye ardhi ya Mwenyezi Mungu, tafuta mahali ambapo si pake, nenda kafanye kabisa. Mimi nakupa ruhusa, nenda kafanye, tafuta mahali ambapo si pake. Akaambia Sheikh, itakuwaje hili ni ngumu zaidi, ardhi yote na mbingu zote saba na kila kiliyokuwa ndani yake ni za Allah subhanahu wa ta'ala, nitaweza vipi? Akaambia, je, huoni haya kwamba watumia riziki zake na alafu watumie ardhi yake kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala? Akaambia, zidni, nipe la tatu kwenye hayo mambo matano. Akamwambia, la tatu ni kwamba ukitaka kufanya maasi ya machafu na mabaya, tafuta mahali ukajifiche, mahali ambapo Mwenyezi Mungu hakuoni. Katafute mahali kajifiche. Wataka kuzini na mwanamke, kufanya machafu, tafuta mahali ujifiche, mahali ambapo hutoonekana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akaambia Sheikh, hili ni tabu zaidi. Kuna mahali popote hapa duniani waweza kujificha na Mwenyezi Mungu asikuone? Akaambia, je, si huoni haya wewe kwamba wala riziki zake ukapata nguvu, uko juu ya ardhi yake na yuwa kuangalia hivi hivi, waenda kuvua nguo kufanya hayo machafu na Mola Subhanahu wa Ta'ala kuangalia. Utakuja kusimama mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala uulizwe, na amekuona mwenyewe, huoni haya? Akaambia, zidni, nipe tena la nne. Akamwambia, wakati mauti si huja ghafla, wakati malakul mauti akija kukutembelea ghafla, mwambie kaa pale kando, ngojea mpaka nitubie, nifanye mazuri. Usinichukue kwenye hali mimi nazini, ama huku nimelewa, hapa huku nimeiba, usinichukue hali hili, ningojee niende nioge, nitawadhi, niswali, nilete tauba, nichukue kwenye sujudi. Maanake asema atanisikiza vipi huyo malakul mauti? Akija humchukua tu mtu, uko kwenye choo, uko kwenye ndege, uko wapi wewe, wasali, watembea, atakumaliza tu pale pale. Akamwambia, je, huoni haya wala riziki zake Mwenyezi Mungu na kwenye ardhi yake?
Na yuakuona, na malakul mauti akija mara nyingine utachukuliwa kwa ile hali mbaya, huoni haya wala huogopi. Akaambia shekhe, nipe la tano nikamilishie. Akamwambia siku ya kiyama ikifika, umekwenda mbele za Allah na umehesabiwa na hayo machafu, na hao malaika walioamrishwa kukupeleka motoni wakijaribu kukupeleka, kataa, mwambie sitaki, nenda kajivute, jipeleke peponi. Sema nitaweza wapi mimi hao malaika? Sheikh, mimi wakinivuta, wakishaamrishwa khudhuhu faghulluhu thumma aljahima salluhu thumma fi silsilatin dar'uha 70 dhira'an faslu, watanibebele mbali wanitupe. Akamwambia ikiwa wewe kufanya zile zinaa ama machafu wataka riziki, na riziki za Allah waenda kuifanya kwenye ardhi ya Allah, na Mwenyezi Mungu yuakuangalia, na waweza kuwa huna chansi ya kutubia, na kwamba wewe kule ukihukumiwa siku ya kiyama waweza kwamba kuchotwa na kupelekwa motoni bila kuwa na defense yoyote ukapelekwa. Sasa akasema Sheikh, niombe Mungu. Akatubia na akashika vile vile, akawa ni mwenye kuyawacha hayo machafu. Na ndugu zangu, mimi na wewe tukitaka kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala, tukumbuke tuko kwenye ardhi yake, na tunaambiwa kisa cha mwisho, kulikuwa na mwanamke, mamake alikuwa mgonjwa, mamake mgonjwa maskini, ni mtu maskini, na wengine huchukua hizi advantage, akimwona mwanamke maskini ama mtu maskini huwa anampa option ya kumsaidia kwamba mimi nitazini na wewe. Waliyadhu billah, ni haramu, ni hatari. Don't take an advantage of a poor person. Mtu maskini usimchukulie advantage. Huyu mwanamke ni maskini kabisa, akawa amekwenda pharmacy, mamake waumwa maumivu taabani, akaenda kuomba painkiller. Akamwambia nisaidie na mimi painkiller, sina, hatuna chochote, mamangu yalia usiku mzima hakulala, nipe na mimi painkiller kidogo nimpeleke. Akamwambia hakuna shida, wewe una haja na mimi nina haja. Ambia haja yako nini? Akamwambia hapa nina chumba mimi nyuma ya pharmacy, ingia nimalizie haja yangu na mimi nitakumalizia yako. Ataka kufanya naye machafu na yeye. Mwanamke ni mcha Mungu, akaenda zake, akamwambia sitaki, namwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Akaenda zake na kumwona mamake anavyosikitika na kulia. Siku ya pili akaja tena akamwambia, ndugu yangu nisaidie, niko tayari, niko tayari na yale machafu, lakini na sharti moja. Sharti yangu tujifiche mahali ambapo hatutoonekana na mtu yoyote. Akaenda nyuma, funga pharmacy haraka haraka, akaingia kwenye chumba, funga pazia, funga madirisha, kila kitu. Akamwambia, lakini mlango wa Allah hukufunga. Allah subhanahu wa ta'ala yunatuangalia, huone haya hivi wewe mimi kunivunja bikira yangu kwa haramu, kwa na Mwenyezi Mungu yatuangalia hivi, huone haya wewe? Ndio shair akasema, wa idha khalauta biribatin fi dhulmatin, ukiwa umekaa peke yako usiku, nafsi ya kusukuma sukuma kufanya machafu, wan nafsu da'iyatun ila tughyani, nafsi yako ya kupeleka kufanya machafu, fastahi min nadhari ilahi, uone haya na kwamba Mola wangu yuaniangalia, na iambie nafsi yako, innal ladhi khalaqa adh-dhalama yarani, Mola aliyoumba giza yaniona. Akawa pale pale yule mtu wa pharmacy akawa ameifunga pale, akampa ile dawa, akamwambia nisamehe sana, nimetubia, narejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na akampa dawa na akarejea. Hiyo ahbabu fillah, lazima Mwenyezi Mungu yuatupenda. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala yatufanyia mengi, neema mbalimbali, yajipendekeza sana kwetu. Basi na wewe uwe na haya na Allah pale unapokuwa wataka kufanya machafu, ujue mimi Mola wangu yaniona, Mola wangu hapendi jambo hili, jambo hili ni sheitani analolisukuma mimi kufanya. Inshallah tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala an yaj'alani wa iyyakum min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila mwenye shida, kila mwenye matatizo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mtatulie, kila mwenye maradhi, walioko hospitali, walioko kwenye masafari, majumbani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ape shifaan ajilan ghaira ajil, atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.